Niwashukuru sana Watanzania na hasa Dar es Salaam wote kwa kuwa na mwelekeo sawa wa kuwakarimu wageni ili kutoruhusu msongamano mkubwa kama ambavyo imekuwa hapo awali. Na kufuatia sasa kufunga ama kufungua kwa baadhi ya barabara kwa siku chache, taarifa pia iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi mchana wa leo inasisitiza pia kuwa kwa siku mbili, kwa maana tarehe 27 tarehe 28, watumishi wa umma wa mkoa wa Dar es Salaam wanaweza kufanyia kazi nyumbani, isipokuwa kwa wale tu ambao mazingira yao ya kazi yatawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile vyombo vya ulinzi na usalama, vituo vyetu vya afya au sekta ya afya, sekta ya usafirishaji na sekta ya fedha kama vile mabenki. Hii imekuja baada ya kuonekana kuwa kama shughuli zote zitaendelea kama zilivyo, maana yake ni kwamba barabara hizi chache ambazo tunazifunga na kuzifungua kwa muda fulani zinaweza zikaleta usumbufu mkubwa sana wa ama kuchelewa au kutokuwahi kabisa kazini kwa baadhi ya watumishi ambao wanafanya kazi katika maeneo mkutano unakofanyikia. Kwa mantiki hiyo, waajiri katika sekta binafsi wanashauriwa pia kuruhusu watumishi wao kama inawezekana wa mkoa wa Dar es Salaam kufanyia kazi zao nyumbani, na hasa kwa hizi siku mbili wakati ambapo mkutano huu utakuwa unaendelea katika mkoa wetu. Sambamba na hilo, kitu ambacho kinasisitizwa zaidi ni kuendelea kuvipunguza zaidi vyombo vya usafiri, kwa maana kama pikipiki, bajaji, magari na baadhi ya vyombo vingine vya usafiri kupita kwenye zile njia ambazo zinaweza zikaleta usumbufu mkubwa kwa wageni wetu ambao wamefika katika mkoa wetu. Kwa taarifa hii, maana yake hakuna ulazima wowote kwa hizi siku mbili, yaani tarehe 27 na tarehe 28, wakati mkutano huu mkubwa ukiwa unaendelea. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na haya yote, sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeendelea kujipanga vilivyo kwa kushirikiana ninyi wananchi kuhusiana na kufanya usafi katika maeneo mengine yote ili Dar es Salaam iendelee kuwa kielelezo cha usafi katika taifa kwa ujumla. Aidha, tumeendelea pia kulinda mkoa wetu na mji wetu kwa ujumla kama ambavyo taarifa ya Jeshi la Polisi na vyombo vya dola ilivyokwisha eleza, na kwamba wageni wetu wote wanaofika katika mkoa wetu wasiwe na mashaka na matatizo yoyote yanayohusiana na masuala ya usalama wa taifa letu. Sambamba na hilo, baadhi ya njia mnaweza mkaona kuna magari mengi ya Jeshi la Polisi na hata vyombo vingine vya dola. Wananchi wasiogope vyombo hivyo kwa sababu havilengi kuvuruga amani ya Mtanzania, bali vinalenga kuhakikisha wageni pamoja na wenyeji wanakuwa salama nyakati zote. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawatakia Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote kuendelea kuwa sehemu ya ukarimu kwa wageni wetu wanaokuja, kufuatilia mkutano huu ambao utarushwa mbashara katika vyombo vya habari vingi ili kuweza kuelewa adhima kubwa na heshima ambayo taifa letu limepewa la kuhost mkutano huu mkubwa ambao unatarajiwa kuhudhuriwa na marais wengi wa Afrika. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, niwashukuruni sana na tukaendelee kuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu wote ambao hawajapata taarifa hii muhimu ambayo ina taarifa ni nyenzo kubwa katika jambo lolote unalotaka kulifanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.